Kizungu.
13.
Rudisha Biblia bado hiyo hiyo bado hatujamaliza, my friend.
Utaisoma tu, iko tu hapa, hakuna pahali inaenda, utaisoma.
13:32.
Marko 13,
32 kwa maelezo yake.
Marko 13, swali sasa inakuja.
Hapo sasa sikiza hiyo.
Marko 13, 13:32.
32. Wewe unakimbilia Biblia sio yako hiyo. Soma hiyo.
13:32.
Soma hiyo.
Inasema hivi 32, 32.
Ehe.
Inasema maelezo ama haya, anasema niende kwa maelezo yake.
Ehe. Eh. Sikiza hiyo Kizungu. Sikiliza hiyo maneno.
Commentary.
Ehe.
If God knows
If God knows
something which Jesus doesn't,
something which Jesus doesn't. Huyu kusoma aya, Yesu anasema hakuna anayejua siku ya mwisho. Mungu mwana hajui na malaika hawajui isipokuwa Mungu Baba peke yake. Sasa if God knows something which Jesus does not know,
it continues inasema, then Jesus cannot be God himself.
Then Jesus cannot be God himself. Hiyo ni Biblia imesema Jesus hawezi kuwa Mungu mwenyewe. 10:32 tena soma hiyo.
10:32. Hiyo hiyo tu.
Hiyo hiyo tu Yohana 10:33.
Yohana
Naulizia swali. Sasa swali yangu ni direct tu nauliza. Hii Biblia iliyosema Jesus cannot be God, hii Biblia ni imesema kweli au hii Biblia ndio imedanganya Waislamu? Sijui kama unanielewa eh? Soma hiyo haya. Ama tena imeisha. Haya.
10:32.
Haya.
Swali.
Dakika zangu zikiisha hizi hivi ushaamuka. Angalia ile dakika zote ametumia. Oh, toa toa wewe. Haya, hiyo Biblia hiyo hiyo weka hapo. Yaani wewe unatusomea huko maelezo, alafu unatuambia Biblia. Tusomea tu maelezo. Mwalimu, hebu nisomee maelezo ya Qur'ani, alafu akuja niambie kama anayakubali hayo maelezo. Sawa eh?
Ndiyo,
Nipe 204 Qur'ani maelezo.
204
Ukija uniambie hiyo maelezo unakubali.
inasema hivi:
Maelezo hizo maelezo inaweza kuwa ni ya mtu tu, kama wewe uandike hapo, utaandika Yesu ni Mungu, si utakataa? Sasa maelezo yako imekuwa Biblia. Sasa nitasoma haya kwa hiyo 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 Biblia yenye umetumia, mimi sitasoma maelezo, nitasoma haya. Haya, hebu soma hiyo maelezo.
Waislamu ndiyo walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi Waislamu ni wajinga.
Si ni maelezo nasoma? Ehe. Hey. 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 Kama anavyo, kwani hey, hiyo ni maelezo inasema Waislamu ni kuja ukubali kama nini wajinga, si haya ni maelezo.
Maelezo wajinga.
Sasa hiyo kama unisomea ile Biblia ya Kiingereza pale, hey,
Mwalimu, hata hii ya Kiarabu inaeleta vizuri.
mimi nataka hiyo ya Kiingereza aliyosoma. Hiyo alisoma ya Kiingereza hiyo hiyo Yohana 1:1, si alisoma? Sasa usisome maelezo, soma aya hiyo hiyo ya Kiingereza yake hiyo.
Moja moja.
Hata hakuna mahali tumesema Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, jina analotumia ni la baba yake, si ni hivyo tu? Na nikakutolea andiko nikakwambia Yesu anasema nimekuja kwa jina la baba yangu. Nikakuuliza hilo jina la baba yake Yesu ambaye Yesu anatumia ni gani? Umetoa? Alafu nikatoa andiko katika Waibrania 1 mstari wa 4, Yesu amerithi jina lililo tukufu kuliko la malaika. Nikakuuliza hilo jina Yesu amerithi ambao ni tukufu jina gani? Nikakupa Waibrania 1:8, Yesu ameitwa Mungu na baba yake. Hiyo hoja hujavuja wewe, kazi yako tu. Hey, kuna Mungu Baba ako ndio ukisoma, hebu nisaidie kitabu kinaitwa Danieli 7, Danieli 7:9 kwanza. Yaani pale kuna Mungu anakaa kwenye kiti cha enzi na kuna Yesu. Si ati ya kwamba huyu Mungu amekaa na Yesu amemkalia kwa kichwa. Kuna Baba amekaa na kuna mwana wake. Huyu mwana wa Baba ana asili ya Baba. Ni kama leo mimi niseme mtoto wangu si mwanadamu, inaingia kwa akili? Mtoto wangu ni mwanadamu, ana asili moja na mimi, lakini katika nafsi ni mtoto wangu. Bibi wewe, soma andiko.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, ameketi
Nikatazama, hey, amefanyaje? Kumbe kuna mzee wa siku amefanyaje? Ukisoma 13 inasema kuna mwingine mfano wa mwanadamu anakuja na mawii.
Na mawingu.
Basi haya nisome hiyo ya Kiingereza sasa. Moja moja hiyo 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 yake ya Kiingereza soma.
In the beginning was the Was the Word, and the Word was towards God, and the Word was towards God.
In the beginning Was the word, ati hey, Hiyo ni kusemaje? Alikuwa nani?
Mungu.
Hey,
And the Word was divine.
hey, Ati was Sasa hakuja tuambie hiyo divine ni nini hiyo.
divine.
Unaposikia divine, uje tuambie divine ni nini? Mwalimu wangu, ayampe huyo. Hiyo andiko ikatai uungu wa Yesu. Imeweka kwamba Yesu alikuwa divine. Hiyo haijakataa uungu wake. Uungu wa Yesu uko pale pale. Lakini kumweka Yesu ati ya kwamba ndiye Baba, hiyo ndio andiko linakataa kule kwenye maelezo. Sawa eh?
Ndio.
Kitabu cha Petero wa pili 2:1-2-3.
1, 2, 3.
Ndio.
Petero wa pili 1:2-3.
Petero wa pili 1.
Inasema
Ati nimemaliza. Imeisha. Yameisha.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi, yenye thamani katika hali ya Mungu, hali ya Mungu wetu, na Mwokozi Yesu Kristo.
hey, hey, safi, hey, twende, safi, hey, Na Mwokozi nani?
Yesu Kristo.
Twende.
Kwa kuwa uwezo wake wa uungu.
hey, Kumbe Mwokozi wetu Yesu Kristo ana uwezo wake wa uwezo wake wa Hiyo ndio tunazungumzia.
uungu, uungu.
Tunazungumzia tu mwili. Sisi tunazungumzia uungu wake. Uungu wake unapatikanaje? Kabla ya ulimwengu kuwako amekuwa na Baba. Ana asili moja na Baba. Jina analotumia ni la baba yake. Jina hilo ni nani? Mungu. Kwa hivyo kwa asili Yesu ni Mungu. Kwa nafsi ni mwana wa Mungu ambaye ulikubali wewe mwenyewe hapa ulikubali Yesu ni mwana wa Mungu. Nikauliza, mwana wa paka mwana wa ng'ombe mwana wa mbuzi mwana wa Mungu Sasa hiyo ndio tu shida ya huyu mtu, aelewi.
ni paka, ni ng'ombe, ni mbuzi, ni Allah.
Na Yesu si mwana kwa kufanyika, Yesu ni mwana kwa kuzaliwa. Nipatie Methali 8:22, aya yangu ya mwisho.
8:22.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 8:22 kitabu ni cha Methali.
Safi.
Inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia, wakati visipokuwapo vilindi, nalizaliwa.
hey, hey, safi, ndio, safi, ndio, hey, safi, Twende.
Wakati
Wakati zisipokuwako nini?
Vilindi, Nalizaliwa.
nalifanyaje? Nalifanyaje?
Nalizaliwa.
Kumbe Yesu kabla ya dunia kuumbwa alifanyaje?
Alizaliwa.
Sasa ukuje utuambie ni Mariamu alimzaa na dunia ilikuwa haijaumbwa. Haya. Andiko ya kwamba uungu wake. Alafu nikakuachia kidogo cha hoja ambaye pengine ungepita hiyo, pengine ungenibadilisha leo. Nikakuuliza, Yesu anasema nimekuja kwa jina la Baba yangu. Nikakwambia uje utuambie hili jina Yesu alikuja nalo la baba yake, baba yake anaitwaje? Na hilo ndio Yesu anatumia. Umeshindwa, umetoa, si umetu kuongea tu mambo mingi tu ya msikitini. Hapa hakuna mambo ya msikitini. Hapa mada tunaongelea Yesu ni Mungu. Nikakutolea andiko nikakwambia Yesu amerithi jina la baba yake. Ni kama vile mimi naitwa Dasha. Mtoto wako akiitwa Dasha ana makosa gani? Watu wangapi ambao mmekaa na wao wanaitwa majina ya baba yao, hata jina yao wenyewe mjui? Kwa hivyo Biblia inasema Yesu amerithi jina lililo tukufu. Hili jina ambaye Yesu amerithi, ambao ni jina tukufu, nikakupa Waibrania 1:8. Rudia.
1:8.
Rudia sasa.
Na kwa habari za mwana.
Na Mungu anaongea habari za nani?
Za mwana.
Anasemaje?
Asema, kiti chako cha enzi Mungu.
hey, Kumbe Yesu anaitwa nani?
Mungu.
Anapewa jina la nani?
La baba yake.
Ambalo amerithi kutoka kwa nani?
Kwa baba yake.
Si upite hapo kama wewe kidume.
Mwalimu.
Hey.
Na akasema tena, katika hii 24:52 Luka.
hey, Ndio.
Tumuoneshe wapi Yesu kaabudiwa.
Hapo ndio naenda.
Sasa sisi tutamsomea Biblia ya Kiarabu.
Hebu soma.
Inasema hivi, fa asjudu li Yesua.
hey, Ati
Fa asjudu liyusua, Yesu.
nani huyo alisujudiwa? Nani huyo aliabudiwa?
Yesu.
Hebu rudia tena.
Fa asjudu liyusua, wakamsujudu ama wakamwabudu Yesu.
Hey, Kiswahili. Hey. Pita hapo. Pita hapo kama wewe kidume. Alafu anaandikiwa hii karatasi ama anaandika mwenyewe? Inaona tu hivi. Ni sasa akaja akasema, akatoa andiko 3:8 Yakobo.
3:8
Usisome. Nilisikia vile ilivyosema. Wamelaaniwa wanadamu ambao wamefanywa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo yeye hakubali Mungu ameumba wanadamu kwa mfano Hiyo ndio hoja alikuwa anataka kutumia.
wake.
Naomba nikuonyeshe kwenye Qur'ani sasa. Allah alimuumba Adam kwa mfano wake. Sasa wewe ukija utuambie Allah alidanganya ama ako sawa. Qur'ani 5:82.
Inasema
Piga mchuzi wake.
Inasema hadithi ya Abu Huraira
Hadithi ya Abu Huraira Twende.
radhiallahu anhu, Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Allah alimuumba Adam katika sura yake, Sura yake.
Safi. Amesemaje? Allah alimuumba Adamu hata katika nini? Kumbe Adamu wa Qur'ani aliumbwa kwa sura ya nani?
Ya Allah.
Na yeye anasema Allah hafanani na mtu yeyote.
Mtu yoyote.
Hawa watu ni sumun umu
mbukumun fahum la yarjiun.
Hawa watu. Mwalimu wangu akakubali ya kwamba Yesu alikuweko kabla ya
Niko. Ibrahimu.
Hiyo hana shida nayo. Yaani Adam, yaani Yesu alikuwa kabla Ibrahimu. Hiyo hana shida. Ana shida ya kwamba Yesu kama alikuwa kabla ya Adam. Si ndio alisema hivyo?
Ndio.
17:5 Yohana.
17:5.
Ndio hiyo andiko meza.
Na sasa Baba,
Na sasa Baba,
unitukuze mimi
unitukuze mimi Twende.
pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe ya ulimwengu kuwako.
Hey! Kabla kabla Kumbe Yesu alikuwa kabla ya kumbe alikuwa hata kabla ya Adamu.
ulimwengu, Ya Adamu.
Na muongezea ingine 1:15 Wakolosai.
1:15.
Wakolosai.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
asiye Maliza. Kumbe Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe Kumbe hata dunia ikiumbwa Yesu alikuwepo, alikuwa na nani?
vyote. Alikuwa tayari, Na baba yake, Wa Mungu.
Akiwa mwana wa nani? Mwana wa mbuzi, mwana wa ubwa, mwana wa Mungu,
Ni mbuzi, ni umbwa, ni Allah.
Meza hiyo. Ufunuo ile 11.
Ufunuo 4:11.
Anatoa andiko inasema vitu vikaumbwa. Wewe ni kitu.
4:11.
Yaani nikufundishe Kiswahili na nikufundishe dini. Leo nitakufundisha Kiswahili, kesho unalipia. Leo nakufundisha bure. Twende.
Umestahili wewe Bwana wetu.
Unajua huyu ni Msomali, akiambiwa aseme polisi anasema pilisi huyu. Ehe.
Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, Vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako.
Ndio. Safi. Twende. Hey. Safi. Hey. Hey. Uliyeumba nini? Hey. Hey. Safi. Vitu, si ndio?
Ndio.
Nini kinaongelewa hapo?
Vitu.
Huu ni kitu?
Hapana.
Hapo inaongelea
vitu, si watu, vitu.
si watu, Sasa kuja toa andiko, watu waliumbwa. Hapo imesema Kitu.
Labda ni kitu.
Imesema nini?
Kitu.
Yaani vitu. Sasa huu ni kitu?
Labda.
Yaani Kiswahili tena nimefundisha dini. Yaani nipe kibarua kikubwa sana. 3:13 kitabu cha Yohana.
3:13 inasema hivi, Katika 3:13 kitabu ni cha Yohana.
Yohana inasemaje? Safi.
Nimefika.
Twende.
Inasema,
Inasemaje?
3:13 Yohana.
Hey.
Wala hakuna mtu
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni
aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
yaani Hey. Kumbe Yesu alishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Alishuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Yohana 1:1 sasa.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, Naye neno alikuwako kwa Mungu.
kulikuwa Twende. Hey. Kumbe neno alikuwa wapi?
Kwa Mungu.
Huyo neno ni nani?
Yesu.
Alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Maliza.
Naye neno, naye neno, wakana alkalimatu Allah.
Hey. Hey. Hey.
Ati
Wakana likalimatu Allah, Mungu, Mungu.
hey, kumbe Yesu alikuwa alikuwa Hapo mwanzo kulikuweko neno alikuwa naye neno alikuwa
Neno, kwa Mungu, Allah.
Sasa hiyo maandiko nataka tuvute, ama mnavikaa kwa hiyo maandiko mnavaa miwani ya bao, hamuonagi ile hapa hiyo msoma hiyo nini? Oh, Yesu hajasujudiwa, maandiko ya kusujudiwa Yesu huwezi maliza katika hii Biblia. 28:17 Mathayo.
28:17.
Mathayo, yani Yesu ni mwana wa Mungu aliye na asili ya baba yake. Kwa hivyo tunapozungumza leo tunazungumzia uungu wa Yesu mwana wa Mungu. Twende.
Nao walipomuona,
Nao walipomuona walifanyaje?
walimsujudia, Walimsujudia.
Hapo nani alisujudiwa?
Yesu.
Yesu akafanyaje?
Akasujudiwa.
Hebu nipe 4:11 Mathayo. Yesu anasema hakuna mtu anaambiwa msujudie. Yeye ni shetani anamwambia unisujudie mimi. Yesu anamwambia yule anafaa kusujudiwa ni Mungu. Kwa hivyo yule anafaa kukubali kusujudiwa ni Mungu. Yesu ulikubali kusujudiwa? Soma hiyo.
Inasema 4:11.
Ndio. Hey.
Kitabu ni cha Mathayo.
Safi.
Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, 10 nasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani.
Hey. Hey. 10, soma 10. Hey. Hey. Kwa nini?
Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Hey. Fanyaje? Kumbe ukiona mtu anasujudiwa lazima awe nani?
Mungu.
Yule anasujudiwa ambaye si Mungu anafaa kufanyaje?
Kukatazwa.
Acha tuulize yule aliyesujudiwa na yeye si Mungu, tuone kama alikataa. 19:10 Ufunuo wa Yohana.
Inasema hivi,
Hata malaika hawakubali.
Inasema
Hujachukua?
Imeshaisha kitambo.
Bado.
Iliisha?
Haya.
Bado.
Wacha tuone.
Haijaisha.
Ilikuwa nishatega.
Ndio hii nimerekodi.
Haiko 9.
Haijaisha.
Mnaumwa na nini? Sio iko 9 na ninaongeza ingine maana umesumbua. Saa hiyo naenda hapo. Hapana.
Haijaisha.
Hii ni wewe ukitoka huko ndio uongeze. Nami nilipomuona
nilianguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Hey.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Safi. Hey. Kumbe huyo alikataa kufanyaje?
Kusujudiwa.
Maana yeye si nani?
Si Mungu.
Sasa Yesu anakubali kufanyaje?
Kusujudiwa.
Maana yeye ni Tosha.
Mungu.
Mwenye anaelewa ameelewa, mwenye haelewi hata tukae mwaka mzima hataelewa.